Alafu hapa niliandika nini kulia na kushoto, si mnakumbuka? Ilikuwa tarehe hii. Kuna vitu niliandika hapa kwamba kuna malaika wanaokuvusha kutoka hapa kwenda hapa. Nenda kaangalia notes zako utavikuta. Nakukumbusha tu, sio somo la leo, lakini nilikuwa lango hili. Sasa nitaka nikuonyeshe kwamba pamoja na kwamba ukihesabu hapa mpaka Tamuzi ni mwaka mmoja, si ndio? Halafu ukitoka Tamuzi mpaka Adari ni miezi mingapi? 8. Kwa hiyo tuna mwaka mmoja, kizazi kilikuwa kimeanza, ndio tumevuka lango gani nilisema jana? Hii hapa. Yeye mwenyewe ndiye ametuvusha, lakini huko kwa nyuma kote kama sio yeye ilikuwa haiwezekani hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo, ilikuwa haiwezekani. Kwa sababu pamoja na kwamba kizazi hiki cha Mungu kilikuwepo, lakini pia cha nne kilikuwa bado kipo rohoni, kwa maana bila yeye ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu. Sasa mzee wa toba, sijui bado unaitwa Mungu wa majeshi, na kama unaitwa Mungu wa majeshi tumekuacha huko kwenye passport tumeandika Mungu wa majeshi, eh? Basi sasa sijui nitakufanyaje. Maanake Mungu wa majeshi amebaki kizazi cha ngapi? Sasa Mungu atakusaidia. Shika neno. Maana mimi nimekukabidhi kwa Mungu, atakusaidia yeye mwenyewe. Shika neno. Kwa nataka tumshukuru Mungu kwa kuwa kizazi cha Mungu kimefanyaje? Kimevuka. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lisujudiwe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Ubarikiwe ni Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Baba, nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, maana umekivusha kizazi chako. Baba, tuseme nini kama sio kutukuza? Tuseme nini kama sio kuinua? Uko juu ya nchi, uinuliwe, utukuzwe, uhimidiwe. Baba, tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Tunasikia kubariki, tunasikia kuhimidi, tunasikia kukushangilia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea kwa damu yako. Imekuwa kubwa hiyo. Lakini pia jambo la pili, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umekipata kizazi cha wakupendao. Mungu amepata kizazi cha wampendao. Sasa kama umewahi kusoma katika Wakorintho wa kwanza 2 ule mstari wa 9 na wa 10, kuna mahala anasema kwamba hao wampendao anawafunulia siri zake za wapi? Za ndani kabisa. Ngoja nikusomee pale. Wakorintho wa pili, samahani, Wakorintho wa kwanza 2 ule mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hayuko duniani tena, eh? Kwa hiyo Mungu amepata kizazi cha wampendao kikiwa kimevuka kabisa, kiko ng'ambo. Kwa hiyo tutaendelea kupata vitu alivyotuandalia yeye, Vya siri kabisa ambavyo wengine wote waliopita hawavijui. Kwa hiyo nataka umwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa na mimi ni miongoni mwa wale wakupendao, hivyo na mimi na haki ya kupata Yale ya ndani kabisa tunayofunuliwa na Roho wako. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Ni Mungu unayetisha, hakuna kama wewe. Tunakupenda kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante Baba mbinguni kwa kupata kizazi chako cha wale wakupendao, unawafunulia yale yote ambayo Baba mbinguni uliandaa kwa ajili yao. Baba, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia, nasikia kukuinua. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya neema hiyo kubwa ya kutisha ambayo umeachilia kwa damu yako, imekuwa kubwa kabisa hiyo. Yes. Jambo la tatu, kuna jambo ambalo alimpa Adamu wa kwanza likapotelea pale pale. Ukisoma Mwanzo 2:7a, Mwanzo 2:7a, alifanyaje Mungu? Alifanyaje? Alimpulizia, alafu mle ndani kulikuwepo na nini? Nafsi hai. Basi jamaa naye alikuwepo hapo akiitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akamdanganya akamdanganya, akaichukua. Sasa Mungu ameipata tena, maana hiyo ndio inayoitwa nafsi inayojua Mungu. Hiyo ndio iliyotengeneza dunia unayoiona. Sasa Mungu ameichukua. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba hapo ulipo wewe unayo nafsi inayomjua nani? Mungu kabisa. Kwa hiyo una uwezo wa kumwabudu kwa kuwa unamjua, una uwezo wa kumsifu kwa kuwa unamjua, una uwezo wa kumshukuru kwa kuwa unayajua yale anayotenda. Unajua, ukiona anayeabudu ni kwa sababu anajua Mungu alichomtendea. Ukiona anayemshukuru Mungu ni kwa sababu anajua Mungu alichomtendea. Sasa hiyo nafsi inayojua Mungu alichokutendea sasa hivi unayo, ni wewe mwenyewe. Na Mungu alichofurahia zaidi ni hicho kwamba ameipata ile nafsi iliyopotelewa bustani ya Edeni. Kwa hiyo nataka kila mmoja amshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo, hasa leo akiwa anapandisha majira ambayo wewe mtakatifu hutajuta tena. Mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki, ninakuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha kabisa, baraka zako ni za ajabu. Ninasikia furaha, nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia. Mungu unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Matendo yako yanatisha Baba. Niseme nini kama sio kushukuru kwa ajili ya haya unayoyafunua kila itwapo leo? Tunakushukuru kwa ajili ya lango la leo, ni la ajabu kabisa, ni majira ya kutisha, haijawahi kutokea. Baba, tunakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Tunasikia kukushangilia kwa ajili ya haya yote uliyotutendea kwa damu yako, imekuwa kubwa kabisa hiyo. Haya, jambo lingine liko katika Zakaria 8:12. Hapa kuna neno linaitwa mbegu. Sasa neno hili ni kubwa sana, nitalifafanua baadaye kidogo, lakini sasa hivi katika kushukuru yatosha tu kusema hivi kwamba sasa Mungu ametupa mbegu ya nini jamani? Ya amani. Sasa mbegu ya amani ndiyo, lakini mbegu ambayo haina kiini ndani yake inaota? Wewe nenda uchunguze hizi wanazoita mbegu bora. Mbegu bora ndani hakuna nini? Hamna kiini. Ni kweli utakwenda utapanda itaota, ila ukichukua hindi linalotokana na hiyo mbegu ukienda kupanda wewe inaota? Haioti. Unafikiri inatokana na nini? Inatokana na ule upendo ambao Mungu alikuwa nao, ambao alikuwa ametoa kila mahali, vikawa vinachipuka, ila kwa upande wake yeye tukitamka vikawa havichipuki. Ukisoma hapa katika Isaya, yani usome mahali katika Isaya uone inamaanisha nini, ili ukishukuru Shukuru kwa ufahamu mkubwa tu, sawa eh? Hebu angalia Isaya 4:2. Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya kanisa waliokoka. Hapo amesema kwa ajili ya Waisraeli waliokoka, ina maana wewe. Sasa ukitaka kuelewa vizuri hapa, unganishe, nimesema Isaya ngapi? Isaya 4:2. Anasema nini? Chipukizi. Yaani kilichokuwa kinasababisha kila kanisa likipandwa linakufa ni kwa sababu ndani kile kiini kizuri kilikuwa wapi? Duniani. Wao ndio wakiotesha mji unafanya nini? Unakuwa. Wakianzisha multinational company inafanya nini? Inakuwa. Lakini sisi ilikuwa hamna, kwa sababu mbegu bora ilikuwa wapi? Hii ambayo wanasema ya asili, kana kakiota kanafanya nini? Kamesinyaa. Hiyo ndio ya Mungu au ya kanisa, ndivyo ilivyokuwa. Sasa tunachoshukuru leo, sawa, ni kwa sababu sasa mbegu bora iko kwa nani? Kwa Mungu. Eh? Yaani tukisema amani ni nini? Ni amani, lazima ichipuke amani uione. Tukisema afya, lazima afya uione. Tukisema ushindi, lazima uone. Yaani mbegu ya ushindi lazima uione ikiota, mbegu ya amani lazima uione ikiota, mbegu ya utajiri lazima uione ikiota. Sawa jamani, eh? Ndio ninachozungumza. Kwa hiyo nataka tushukuru kwamba sasa mbegu bora haiko wapi? Duniani, iko kwako Mtakatifu. Yaani ni hivi, ukimbariki yeyote anafanyaje? Anabarikiwa kweli. Ila kumbuka laana hamna tena. Wewe usisahau mkataba wake sio tu umevunjwa, umefutwa, haupo. Ila kuna mbegu ya nini jamani? Ya amani. Maana laana haileti amani. Sijui kuna aliyenielewa. Sasa paza sauti, mwambie Mungu asante, nimekuelewa. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunasikia furaha kubwa kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo ajabu kabisa. Asante Baba wa rehema mwaminifu. Nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kusujudia. Baba, niseme nini kama sio kushukuru kwa ajili haya uliyoachilia. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya mbegu ya amani, mbegu ya utajiri, mbegu ya utukufu, mbegu ya utakatifu. Sasa lazima ichipuke mbegu ya ushindi, mbegu ya mamlaka ndani ya kanisa, ndani ya ufalme wako, mbegu ya afya njema sasa tunaiona. Jina lako libarikiwe Baba mbinguni. Mbegu ya agano la Kristo na kanisa tunaiona Baba rehema, mbegu ya mafanikio tunaiona sasa. Baba ubarikiwe, utukuzwe. Ni Bwana, mbegu bora iko kwako sasa, mbegu ya ushindi iko kwako. Tunasikia furaha mno, tunasikia kutukuza, tunasikia kubariki kwa ajili ya hayo yote uliyoachilia. Tunakushangilia asubuhi ya leo, maana ni Mungu unayetisha kwa damu yako. Hivi mnanielewa kweli ninachoongea? Kabisa kabisa. Haya, jambo lingine ambalo nataka kumshukuru Mungu ni kwamba sasa umepewa uhalisia wa mwanzo usio na nini jamani, na uharibifu. Sio tu mwanzo maridadi, ni maridadi asiye na nini, na uharibifu. Ni somo ambalo limefundishwa kwa zaidi ya miezi 8 mfululizo, sababu tangu tulipoanza mwanzo maridadi mpaka leo ilikuwa ni hiyo hiyo. Tulikuwa tu tunataka tufike mahali ambapo hakuna nini, uharibifu kabisa hata kidogo. Na hapo kwa wewe unayependa kufuatilia kwenye kitabu, ukienda kuangalia Matendo 3:21 utakuta mahali ambapo panasema ilikuwepo majira ambayo Mungu aliikusudia ambapo kila kitu kitafanywa upya, kila kitu, mpaka we mwenyewe. Kama ulikuwa umeanza kuona kibiongo cha uzee, ukajiangalia vizuri, utakuta umenyooka vizuri, kwa sababu kila kitu kinafanywa kwa upya.
Nanipata mpaka hapo? Kwa hiyo nataka kumshukuru Mungu kwamba sasa tumepewa mwanzo na mwendelezo usio na nini jamani, na uharibifu. Paza sauti kabisa, mwambie napokea. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Hata